الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu, wa kuhimidiwa ni yeye peke yake Allah, na kumsalia na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twasema jamian alhamdulillah. Baada ya wiki chache zilizopita na miezi, Allah ametujalia kuja kukutana tena. Twamwomba Allah atughufirie madhambi yetu, twamwomba Allah awaghufirie wazazi wetu, twamwomba Allah amghufirie kila aliyotuhusia sisi katika dua. Allahumma amin. Allah yuwasema katika Suratul Ahzab, yuwatuambia ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, enyi mlioamini. Na daima twasema inapokuja aya Allah anaposema ya ayuha alladhina amanu, basi jua ya imma Allah kwa utukufu wake anakuamrisha jambo, ama Allah kwa utukufu wake anakukataza jambo. Unapoiona aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu yasema ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, basi jua kuwa Allah anawaamrisha jambo hao waumini au anawakataza jambo. Anapoamrisha inawapasa kuifuata hiyo amri, na anapowakataza inawapasa kuwa waliepuke hilo jambo. Allah anatuambia katika aya 70 na 71 Suratul Ahzab, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya haki. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno ya haki, Nasemeni maneno ya sawasawa. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ya haki, nasemeni maneno ya sawasawa. Maulama mufassirin wamezama kwenye kauli ya waqulu qawlan sadida, wanatuambia alqawlu sadid huwa alqawlu sadiq as-sahih, ni kauli ya haki iliyo sahihi kabisa, kauli iliyo na usawa, kauli iliyo na uadilifu. Waqulu qawlan sadida, semeni kauli ya uadilifu. Al-Hasan al-Basri asema qaul sadid ni sidqa, ukweli mtupu. Waqil mustaqima, kauli iliyonyoka kabisa. Unapoziangalia tafsiri hizi, kauli ya haki, kauli ya ukweli, kauli ya usawa, kauli iliyonyoka. Akrama rahimahullah amezikusanya hizi tafsiri zote, akamalizikia akasema huwa kaulu la ilaha illa Allah. Kauli inayoingiliana na tafsiri zote hizi ni kauli ya la ilaha illa Allah. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ndiyo kauli ya haki, kauli ya ukweli, kauli iliyonyoka, kaulu la ilaha illa Allah. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya haki, maneno ya sawasawa. Na kauli ya kwanza ya sawasawa na haki kabisa ambayo haina upinzani kabisa ni kauli ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu yuendelea kwa kusema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Utakaposema kauli ya haki ya sawa iliyonyoka, kauli ya la ilaha illa Allah, sikiza malipo. Atakutengenezeni vizuri vitendo vyenu, atakusameheeni madhambi yenu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila shaka huyo amefanikiwa mafanikio makubwa. Kaulu la ilaha illa Allah, hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza darsa yetu na kalima gani? Ya la ilaha illa Allah. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu sisi na wazazi wetu na jamii ya Waislamu walio hai na waliokufa itakuwa ni aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yasema, anayemuomba Mwenyezi Mungu pepo mara tatu, qalat aljanna Allahumma adkhilhu aljanna. Anayeomba pepo kwa yaqeen na khushu' akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba aljanna mara tatu, janna inasema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Allah. Allahumma ni kusema ewe Mwenyezi Mungu, ufupishi wa kusema ya Allah, muingize peponi. Katika neema kubwa kabisa Allah aliyotupa sisi Ni kuwa ametujalia sisi kuwa ni watu wa la ilaha illa Allah. Unapokuwa wewe wataka kazi wafanyaje? Wa apply, ama sivyo? Na waulizwa CV yako, curriculum vitae, au sivyo bwana? Wapeleka experience yako ya muda gani? Sisi Allah ametuchagua bila ya kumwomba. Neema si neema hiyo? Wewe umeapply shekhe, pengine ukirudi katika sulala yako wewe, babako, babu yako, mababu wote watu wa la ilaha illa Allah, hufai kusema alhamdulillah alhabib. Innaka makhluqun liljanna, umeumbwa wewe kwa ajili ya aljanna. Lakini janna haipatikani isipokuwa kwa amali. Aljanna yapatikana kwanza kwa rehema yake Allah, thumma kwa amali, na amali ya kwanza ni la ilaha illa Allah. Mwaonaje tukienda tukimtembelea Rasulullah? Sheikh, msalie Rasulullah bwana. Mbona Sheikh bado sijaisikia bwana. Naam ya habib, naam ya habib, husema siku zote. Kuna watu shekhe akiangalia mpira ikifungwa ile goli ile anavyoitoa shekhe, mkewe kule iwapika iwasikia, ule mke wake asikia ile goli, na akisikia kimya ajua mume wake afungwa. Fadhali kutayarisha asha tena wapeleka taratibu. Ukamsikia Rasulullah watajwa wata kila kitu, mswalie. Man salla alayya salatan salla Allahu. Ya Allah, wewe unapomswalia Mtume Allah anakusalia wewe. Wewe ushawahi kuifikiria hiyo? Wewe umswalia Mtume mara moja, Allah yuwakusalia wewe mara 10. Wewe sisi ummati Muhammad, Allah anakutaja kwa wema, anakutaja kwa kheri mbele ya malaika. Mwangalieni fulani amemswalia Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu. Nataka kidogo uifikirie shekhe, wewe ukikaa peke yako, Allah na malaika wake wako mbinguni ama hawako mbinguni? Wanamswalia Rasulullah, zile swala zinateremka. Unaambiwa wewe, ya ayuha alladhina amanu, sisi sallu alayhi wa sallimu taslima, zinapanda zinakutana, mswalie Rasulullah. Mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, katika matamanio yake alikuwa tamani watu wote wawe ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anamwendea mtu mpaka karibu atakufa, bado yomlingania ili aseme la ilaha illa Allah. Tunatoka kwenda kumtembelea Rasulullah. Mtume Muhammad ni as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu, ajulikana, si mtu mgeni ameletwa. Maka, Makuraish wote na watu wamjua kuwa ni as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu. Faj'a anawaambia watu la ilaha illa Allah, watakubali wapi shekhe? Wana miungu shekhe, wanaiweka pale inzunguka Alkaaba, huyu sijui mungu wa nini, sijui mungu mtu amtengeza mwenyewe. Katika watu waliokuwa kimhami, mmoja wao ni ami yake Abu Talib. Abu Talib alikuwa kimhami nje na ndani alikuwa na mke mtukufu anaitwa Khadija. Ya Allah, Khadija, man hiya Khadija? Khadija ametoa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya Mtume Muhammad. Khadija, wewe jinaki siku zote kama mwanamume, Lakini mtu wa kwanza aliyemwamini Rasulullah ni Khadija, mwanamke. Kubali usikubali, Alhabib, au sivyo Alhabib?
Naam, radhiallahu anha.
Hivyo aliyekuwa akimhami ni Abu Talib. Abu Talib ni kiongozi, bado hajasema la ilaha illa Allah, anaugua. Mtume anamwendea, Mtume anamlingania ami yake Abu Talib, anamwambia ya ammi, ya Allah, ya ammi, ewe ami yangu, ewe ami yangu, yamlingania. Lakini hapo ilikuwa Makureshi na Abu Jahl na wenzake wanamzingira pale, amwambia qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Amwambia ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo kwalo nitaweza kukutetea mbele ya Allah. Sema tu la ilaha illa Allah, nitasimama mbele ya Allah kukutetea. Ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Ewe ammi, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo litanipa fursa ya kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema tu la ilaha illa Allah. Abu Jahal na Abdullah bin Abi Umayya, miji Quraishi ile, wakawa wanamwambia ewe Abu Talib, unaiacha dini Abdul Muttalib. Abu Talib hakuweza kusema la ilaha illa Allah, akafa. Na baada ya miezi michache Khadija naye akafa. Aliyekuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yomtetea akiwa nje na aliyekuwa akimtetea alipokuwa ndani Khadija, hawa wakafa. Abu Talib hakusema la ilaha illa Allah. Ilikuwa ni husni kubwa kwa Mtume. Ami yake mwenyewe hakutamka la ilaha illa Allah. Mtume akasema nitamuombea ila ikiwa nitakatazwa. Mtume anahuzunika kwa hakuongoka. Allah akateremsha aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ewe Muhammad, wewe huwezi kumwongoza mtakaye, lakini Allah humwongoza mtakaye. Ile husni aliyokuwa nayo mtu aliyemtetea Mtume hakuweza kusema la ilaha illa Allah. Mtume asema ahwanu ahli nnari adhaban Abu Talib. Ya Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema adhabu nyepesi kabisa ya watu wa motoni ni adhabu ya Abu Talib. Isikie hiyo adhabu, na kabla hujaisikia msalie Rasulullah. Asema ahwanu ahli nnari adhaban Abu Talib wa huwa muntailun binalaini yaghli minhuma dimaghuhu. Adhabu nyepesi kabisa ya watu wa motoni ni adhabu ya Abu Talib. Atakuwa amevaa viatu vya moto vitakavyomsababisha bongo lake kuchemka. Huyo ndio ambaye adhabu yake ndio ndogo kabisa, ahwan. Viatu vile moyo unachemka kwa moto. Shekhe, leo unatutisha, mbona na pia utuambie jambo zuri la la ilaha illa Allah, au sivyo shekhe? Salie Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi unaposoma khuluq za Mtume basi huwezi tena kuendelea unapofikiria kuwa Allah mwenyewe ameshasema kumsifu Mtume Muhammad, kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Una khuluq adhim, khuluq tukufu ya ajabu. Allah anamsifu Mtume Muhammad. Ziko tabia ngapi nzuri? Mtu aweza kuwa mkarimu, au sivyo? Aweza kuwa hana kibri, aweza kuwa ni msema kweli, au sivyo? Tuzungumza zile tabia nzuri, zikusanye tabia nzuri zote zote kapewa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amwambia, wa innaka, hakika wewe, la ala khuluqin adhim. Khuluq adhim ya ajabu. Mtume Muhammad anayemsifu ni Al-Khaliq, aliyemuumba. Niliwahi kueleza kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa haamini kabisa kama kuna Mungu. Hichi kisa kilitokea United States. Yeye ni driver wa hizi trucks kubwa za Ford, hizi kubwa hizi magari Intercity. Kabla hujapewa ile gari unapewa mechanical training ili ikikuharibikia uweze wewe yani kujisaidia ukaitengeza. Siku hiyo yuko katika safari, haamini, akiambia Mungu asema hakuna, waliyadhu billah. Ankwenda mara likuja mzimia over over, marafiki zake wale ambao wako nyuma watapitwa, wakuja hakuna, alifanya kazi, wanshindwa kidogo. Bwana, kumekuja gari moja bovu bovu namna hii, likija pale likasimama, ukateremka mzee. Vile anavyoteremka yule mzee anavyokuja, jamaa kiangalia mzee ataka nini? Analipi huyu? Akija mwambia, young man, what's wrong? Muuliza kuna nini? Maanake lile gari liliposimama ni kuwa linaharibika, halikupakiwa. Asema nitamwambia nini kizee hichi? Nikamwambia gari nzima. Amwambia carry me up, nibebe juu. Mtabu mzee huyu akija kianguka huyu itakuwaje? Mzee hichi ataka nini? Akifika pale, hebu washa nini? Hebu leta ufunguo. Leta spana fulani, ni mwaka. Allahu Akbar. Yule jamaa, huyu mzee aliasha hii. Kuna kazi ya kumteremsha sasa. Ambia young man, carry me back down. Amwambia nibebe sasa, mteremshe, nitakuteremshwa. Yule jamaa bado afikiri. Akamteremsha. Akamwambia who are you sir? Wewe nani? Akamwambia mimi na marafiki zangu wanne ndio tuliovumbua hii engine ya Ford. Haisimami mbele yetu, upo. Mzee huyu akaenda kwenye gari lake akiliwasha likaondoka. Huyu jamaa gari ya waka bado afikiri. Ikampitikia, ikiwa huyu hii gari yaijua hivi, basi yuko aliyetuumba sisi atujua zaidi yetu. Sallu ala rasulillah. Haiwezekani kuwa tuishi hivi hivi, yuko Mungu. Akaanza kuuliza uliza habari za dini mpaka akamalizikia kuongozwa na Allah akawa Muislamu. Aeleza kisa chake kwa nini yeye au sababu iliyofanya kuwa Musa, asema ni yule mzee. Ikiwa yule mzee aijua engine vile, basi Mwenyezi Mungu aliyetuumba tujua zaidi sisi. Sawa bwana, natoka kidogo katika laini. Wallahi nawapenda watu wa Dammam, na Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi. Na leo nitawaambia siri, sifai mimi kukaa hapa, yuko shekhe wangu hapa, mafrudhi yeye awe hapa. Na waomba inshallah katika zijazo shekhe wetu awepo inshallah, kulu inshallah. Rasulullah ambaye tumemsema, ambaye ameambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, alikuwa katika ziyaratul marid, katika mambo aliyosisitiza sisi mtume ni kumtembelea mgonjwa. Ile iyadatul marid mtume ameweka open, hakusema iyadatul marid awe ni mu'min awe ni Muislamu awe akhuka fil aila, katika family member, sijui tofahamikiana. Mtume yuwatoka kwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Ya Allah, nataka uimagine shekhe, Rasulullah afdalu khalqillah yuenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Shekhe, waionaje hiyo habibi?
Na sababu yake yule kijana kifanya nini?
Allah, darasa ijayo bwana ya Sheikh Said.
Sheikh Ali, tukubaliana bwana? Eh? Basi. Huyu bwana ananipenda huyu. Tabu yake haniachi. Kila siku simu tutakujulia hali tu. Mtu akikupenda unatakana wewe upende bwana. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi lakini. Warajulani tahabba fillahi bwana, au sivyo? Kuweko na watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Allah ni mmoja bwana katika watu saba ambao wataingia janna bwana. Watakuwa chini ya dhil, kivulivuli cha Allah, wakijua kikoje kivulivuli hicho. Kulikuwa na kijana wa Kiyahudi alikuwa akimhudumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ghulamun yahudi yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famarid, akaugua huyu kijana, alikuwa mgonjwa kijana huyu. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauduhu, alipoumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea. Ya Allah, ya Allah, hukutujalia sisi kumwona Rasulullah, twakuomba utujalie tuwe aljanna na Rasulullah. Takhayal kijana wa Kiyahudi yuwaje kutembelewa na khalqi, afdalu khalqi albashar, afdalu almakhluqin, mbora wa viumbe vyote. Sheikh Mtume Muhammad yuwaje kumtembelea tena, akija aje akae karibu na kichwa chake. Ya Allah, cheo si cheo hicho habibi. Rasulullah yuwatoka kwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Faqahada inda rasihi, akakaa karibu na kichwa chake hapa. Faqala lahu aslim, akaketi pembeni ya kichwa chake akamwambia silimu, sema la ilaha illa Allah. Kijana semeje huyo? Akamwangalia babake. Kijana sasa mwangalia babake, hapa yuko sayyid al-awwalin wal akhirin mbele yake Mtume Muhammad, amwambia aslim, silimu, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana akamwangalia, amemwangalia babake. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, babake yuko hapo. Faqala lahu ati Abal Qasim, mtii Abal Qasim sallallahu alayhi wasallam. Mtoto akasilimu, mtoto akatamka la ilaha illa Allah. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ya Allah, Mtume asema alhamdulillah, himdi ni za Allah, sifa zote njema ni za Allah ambaye amemwokoa na moto. Mtume akusema mwaona, ingekuwa si mimi yule jamaa ingekuwa nani? Wewe una habari yule alikuwa hata hana kazi, ingekuwa si mimi. Allahu akbar. Na wewe ulipokuwa kwa kazi ilikuwaje wewe? Wewe umechaguliwa na Allah kwa ni sababu ya kheri, usikae ukakashifu au sijui tofahamikiana. Yule ingekuwa si mimi ingekuwa hali wala hanywi. Ah, shekhe, hali wala hanywi shekhe. Hey. Hey. Mtume asema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, amshukuru Allah aliyemwokoa na moto. Kisa cha tatu, jamaa Dammam akasema sasa nzidi sasa hii darasa mavisa hii nini mpaka sasa hujatuambia chochote, yani yote hii nazungumza bado sijasema chochote habibi. Almuhimu lazima tufurahi bwana, au sivyo bwana? Mkitembeleana lazima tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, au sivyo bwana? Kisa ambacho nitakisema tulikizungumza katika darsa iliyopita. Wako Sasa kimetokea Masri, masahibu wawili wamekwenda kumtembelea sahibi yao mgonjwa hospitali. Walipomuona kidogo, basi kwa nini hatutoki nje? Nje kuna kama bustani, au sivyo? Wakatoka naye, wamekaa naye wazungumza. Mara wakamwona kijana barobaro yuwatoka na mamake kwenye wheelchair al-araba, au sivyo? Watoka naye, akatoka naye nje ya hospitali, akamwata yule mama, ye akarudi ndani ya hospitali, ye imma kwenda kulipa bili ya hospitali au kwenda kuchukua dawa au kwa amali yoyote. Sasa huyu mama yuko peke yake. Hawa ndugu zetu waliokwenda kumtembelea mgonjwa wao ambao wako nje wakaa wamuone yule mama. Fajaa yule mama akaanza kupata tabu ya pumzi, shortness of breath, difficulty in breathing, ile suuba fi tanafus. Apata tabu yule mama, wale mbio wakamwendea wale waliokuja kumtembelea mgonjwa wao. Wakenda pale, ile hali waliomuona yule mama wakajua huyu mama yuko kwenye sakaratul maut. Wakawamwambia, ya umma quli la ilaha illa Allah, ya umma quli la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule mama akasema la ilaha illa Allah. Akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule mama asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule mama asema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wako naye, ya Allah, mama akafa. Sasa wangoja, wakingoja, mara yule kijana mtoto huyu mama akija akamwambia, bwana, mamako amefariki hapa nini. Bwana barabara kidogo akaanza kulia nini, akamwambia bwana, usifanye wasiwasi, tutakupa bishara. Kuna cha bishara baada ya mauti shehe? Eh? Wakamwambia mamako antamka shahadatain la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Asema bwana, sisi si Waislamu. Sallu ala rasulillah, sisi si Waislamu. Ya Allah, man kana akhiru kalamihi min ad-dunya, sikiza vizuri, yule ambaye maneno yake ya mwisho duniani ni la ilaha illa Allah, shekhe, dakhala aljanna alhabib, huyu ashachaguliwa. Asema sisi si Waislamu. Hichi ni kisa hakikia chaelezwa na Sheikh kitokea Masri. Hivyo saa zote ukiomba sema ya Allah, Allahumma rzuqni wa ahli wa banati wa auladi husna alkhatima, saa zote. Watu wazungumza hizo, wakuze watoto na nini? La ilaha illa Allah, wakuze. Inkuwa sasa leo ukitoka kazini tu wamlilia mkeo, wewe wajua safari tutatoa ngapi bwana, au sivyo? Wakuze na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume asema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, himdi zote ni za Allah ambaye amemwokoa na nini? Na moto. Maudhui ya la ilaha illa Allah ni maudhui kubwa sana ndugu zangu, na kwa vile ni darsa ya kwanza tuogopa sije tukaifanya ndefu, tukija darsa ya pili sipate watu hapa, na mimi nitawaambia siwezi kuyabeba haya makala. Ukisema kuwa nije niandike shekhe. Hey. Swalieni Rasulullah. Mwenyezi Mungu awajazi nyote watu wa Dammam kwa juhudi mnazozifanya. La ilaha illa Allah, mitume wote wametumwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wataka saada, furaha, utulivu wa darain. Darain ni nyumba mbili, na hapa tumaanisha duniani na akhira.
Kuwa mtu wa la ilaha illa Allah, na huwezi kuwa mtu wa la ilaha illa Allah ikiwa humsujudii Allah. Huwezi. Nisamehe ndugu yangu, iwe muadhin yuwasema Allahu akbar, Allahu akbar, halafu asemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Muadhin kwa sauti yake yuwashuhudia kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe hujibu. Ya Allah, mtoto huzaliwa au sivyo alhabibi, akaadhiniwa upande wa kulia, akakimiwa upande wa zote mbili, yuwasikia nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, au sivyo? Anaisikia ile shahadataini wazisikia. Wewe wamsikia muadhin asema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah. Wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah, ushatajiwa. Sasa waambiwa njoo sasa kwa sala, njoo kwa mafanikio. Iwe husali humsujudii Allah. Shekhe, hatari. Iblis amefukuzwa aljanna kwa kukataa kumsujudia Adam, amekataa amri. Wewe wakataa kumsujudia Allah, tuko hukumu vipi shekhe? Nimeelezwa kisa na inshallah kiwe ni kisa hakikia. Nikamuuliza bwana ambaye tufanya kazi pamoja, yeye katika watu wa Makka, kisa hichi shekhe ni kweli? Asema ni chazungumzwa sana. Kumekufa mtu Makka al-Mukarrama, akaoshwa akavishwa kafani, wakachukua jeneza. Walipofika katika mlango wataka kuingia Al-Haram Al-Makki, jeneza limekataa kuingia. Wakajaribu mlango mwingine nini, mwisho wakasema liateni, tutamwambia imamu. Sasa hichi kimetokea kitambo. Imamu akimaliza kuswali akaambiwa, bwana, kuna jeneza tuweza kuliingiza huu mlango wote wa kuingia jeneza. Nkufa ndovu shekhe. Akaja haliingizwi, wajaribu haliingii. Akawaambia sahibu albayt la yuriduhu, mwenye hii nyumba Alkaaba hamtaki. Almuhimu akatafutiwa kama ni msikiti mwingine, akaswaliwa, akazikwa. Yule imamu ikawa imemwathiri, akataka kujua, akaambiwa huyu hakai mbali na Alkaaba, hakuna hata siku moja alimsujudia Allah. Wewe, mimi, sisi watu wa East Africa tukiwa tuzungumza Kenya, Tanzania, Uganda, Zanzibar, utaniambia mtaa gani Alhabib hakuna msikiti? Na kuomba kwa hisani yako. Uko mtaa shekhe kuna masjid, uko mtaa watu hawasikii adhan, uko mtaa watu hawasikii as-salatu khairun minan naum. Jamaa, tuzungumzeni ule kweli. Tunasema alhamdulillah, miji tunaotoka jamani, misikiti imeenea. Iwe hujibu wewe huendi kuswali masjid, mimi nazungumza na wewe mwanamume. Kama tulivyosema, mitume wote anbiya Allah, rusulullah wote wametumwa kwa ajili ya Allah. Katika Suratul Anbiya aya 25 Allah yosema, Wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi. Allah asema isipokuwa mimi, illa ana fa'budun, basi niabuduni. Mitume wote, Mtume Muhammad aambiwa wama arsalna min qablika min rasul, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ili tulimfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi, basi niabudini mimi. Wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua alhamdulillah. Dhikri, kule kumtaja Mwenyezi Mungu kubora kabisa ni la ilaha illa Allah. Na Mtume yosema yule ambaye kauli yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia aljanna. Unapomsikia muadhin yuwasema ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume asema idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin, pale mtakaposikia nidaa, hapa ni adhan. Kimsikia yule muadhin asema Allahu akbar, Allahu Sheikh, stop kila kitu, kila kitu, nyamaza, jibu. Nani aliyesema? Ni Rasulullah. Utakuta watu wengine shekhe, watu wazungumza tu, au pengine jamaa angalia TV, hebu punguza sauti kidogo, kimbali kidogo. La, ukiona hiyo aliyekosa hiyo shekhe, yule refari dhalim, refari dhalim. Yeye kwake refari dhalim, anamuonyesha player ambaye anataka yeye yellow card dhalim. Yeye hajioni kuwa iwedhulumu nafsi yake kwa kutoijibu ile ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Yeye refari bwana, nakwambia yule refari dhalim, ajabu ajabu, yule hata sijui vipi FIFA bwana anamchagua yule. Sasa yeye wahalil, yeye ashakuwa ni mtu mmoja. Shekhe, unaposikia adhan stop, jibu. Yeye akisema Allahu akbar Allah, wewe sema Allahu akbar Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, sema ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, sema la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billah. Hapo inuka sasa, ikiwa uko nyumbani habibi, tawadha, toka. Bismillah, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Watoka wewe na bismillah, waelekea Baitullah, waingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Shekhe, wewe takhayal, mpaka kwenye swala katika tahiyatu iko la ilaha illa Allah, ma hakuna shekhe, ashhadu an la ilaha illa Allah, au sivyo bwana? Angalia utukufu shekhe, kwenye adhani iko, kwenye swala iko, kwenye Qur'ani. Shaanza kunipanda, naona jamaa vile wanavyoniangalia, sema huyu bwana darasa ijayo. Maudhui ya la ilaha illa Allah ni maudhui kubwa ndugu zanguni. Katika darsa ijayo tutaendelea insha Allah, ikiwa bado kuna uhai na uzima, tutaieleza tena kidogo katika darsa ijayo, na tutaeleza zile mawadhi, zile sehemu ama wakati ambao atakikana mtu na zile sehemu ambao atakikana mtu aseme la ilaha illa Allah.
Tumalizie na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fawarabbika, hii fa ni faul qasam, Allah wa apa. Ya Allah, Allah wa apa shekhe. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, basi na apa kwa Mola wako mlezi tutawahoji, tutawauliza wote, amma kanu ya'malun, kwa waliokuwa wakiyatenda. Leo umeelezwa moja katika mambo ya kutenda ni la ilaha illa Allah. Utakapomsikia muadhin, basi jua waitwa shekhe, uende ukamsujudie Allah. Wewe na mtoto wako wa kiume nendeni, wacha kila kitu alhabib, wacha kitu. Allahu akbar, wacha, nenda ukaswali, ukishamaliza rudi. Ahli yako mwambie maalish, waonaje ahli yangu? Siku nyingine nasema mtaje habibati, aitwaje hani, au sivyo? Si watu uitana sijui majina majina yale, watoto wadogo hawajaoa, watasema leo shehe. Mwambie habibti, wacha ulionayo, nenda ukatawadhe. Kesho akikuona wewe uchoka atakwambia habibi, nenda masjid, au sivyo habibi? Kesho atakwambia, kesho mtoto wako utakuja uchoka, atakwambia baba, twende masjid, kwa sababu ushamzoezesha kuwa twende pahali pa la ilaha illa Allah, pahali ambapo kunaadhiniwa. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إلهي يا ربنا، اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا الله، twakuomba ya Allah ujalie kauli ya mwisho yetu hapa duniani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallah.
Tumeambiwa ndugu zanguni, tuna ndugu yetu ambaye atafanyiwa operesheni ndogo kesho, Shekhe anambia hivyo. Insha Allah tumwombea Mwenyezi Mungu iwe ni moja katika takfiru dhunub, iwe ni sababu katika kufutiwa madhambi.
Amin.
Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie apate shifa.
Amin.
Nikuja simu jamaa utakumjua yule nani ambaye atafanya operation? Nani atakayefanya operation?
Sheikh Zaid mwenyewe.
Shekhe, nani atakayefanya operation kesho? Jamaa sema mimi. Allah bwana, tuombeane dua kidogo tu ni operation, jamaa atakunifanya nionekane mzuri kidogo tu, ni masala madogo kwenye pua, napata tabu katika pumzi. Kesho inshallah tutafanyiwa operesheni ndogo ya Tumuomba Mwenyezi Mungu jamian atupe shifaa sisi na jamii ya wagonjwa wetu, awaghufirie wazazi wetu.
Amin.
Kesho tutakapoonana na malakul maut, iwe kauli yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakallah khair Sheikh Zaid. Pia ilikuwa Sheikh Zaid ni jana ameingia hospitali amalize jana, lakini ameakhirisha kwa ajili yetu watu wa Dammam. Hili sio jambo dogo jamanini. Mungu amjaze kheri na Mungu amuafu, amuondolee uzito sisi na nyinyi na ummat Muhammad. Yeye asema wewe nipigia simu. Bujra akikupigia simu, huwa ni watu wa Dammam wote wamekupigia simu.
Allahu akbar, sallu ala nabi.
Biniaba anhum kulluhum.
Jazakumullah khair.
Nikimpigia simu kwa niaba yenu nyote. Tutamjulia hali yake. Mungu akamwafu, amuondolee inshallah na iwe hafifu kwake. Barakallahu fik wa ahsant fi umraka.
Jazakallah khair.
Naam.
Nilikuwa nawakumbusha tulikuwa na ndugu yetu tulikuwa naye.